An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naha Rasulullah an qatli arba' min ad-dawab, Mtume amekataza kuwaua aina nne ya wanyama hayawanat. Tayib, qal an-namla, sisimizi tungu, wanahla na nyuki, walhudhud na hudhud. Hudhud ni aina ya ndege maarufu. Wasurad, as-surad kadhalika huyu ni aina ya ndege ambaye yuko yani ni mkubwa fauqa al-usfur, kuliko wale ndege wadogo, yani ni mkubwa kidogo. Waqala al-Azhari, yasema yusidu al-asafir, huyu ndege huyu yani as-surad huwa anawinda wale ndege wengine. Ta'irun fawqa al-usfur yasidu al-asafir. Thumma nuqila an Ibrahim al-Harbi annahu qala wa naha an qatl as-sarad lianna al-araba, Waarabu walikuwa kanat tatatayaru min sautihi, walikuwa wakisikia ile sauti yake wana tashaum, wana itakidi kwamba kuna shari, iyadhan billah. Wa tashaum bi sautihi wa shakhsi, au kimona. Thumma qala wa naha an qatlihi raddan litiyara. Kwa nini amekataza kumuua? Ili radda, kwa sababu watu wakimuona wanaitakidi vibaya, kwa hivyo walikuwa wakimbilia fanya nini? Wamuue. Kwa hivyo Mtume amekataza asiuliwe, raddan litiyara. Tayib. Thumma qala Ibn Mandhur wa qila as-sard ta'ir abqa dhakhmun ar-ra's, yani ndege ambaye kichwa chake kikubwa, yakunu fi shajar, anakuwa kwenye miti, nisfuhu abyad wa nisfu aswad, nusu yake anakuwa mweupe na nusu mweusi. Dhakhmul minqar, mwenye mdomo mrefu. Naam. Qal rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahu Ibn Hibban. Madha qala Sheikh Albani? Sahihun. Alhasil, hawa wanyama kwamba al-aslu haifai kumua mnyama ila katika hali ya dharura. Mfano amekufanyia uadui, sio amekufanyia uadui, mathalan tungu amekuuma, sawa, unaweza kumtoa akaenda zake? Lazima itabidi utafanya nini? Pengine utampiga kofi, na ukimpiga ukimpata shamuua, sawa. Tayib, lakini tie dawa au waue bila sabab la yajuz, yani la yajuz. Hawa kinyume na wale wanyama wengine ambao watakaokuja kwamba wamehalalishiwa kuuawa hata katika ardhul haram, hata wakiwa Makka, wewe ukiwa muhrim wafaa kuwaua. Tayib, qala katika Talkhis al-Habir qawluhu warada an-nahyu an qatl an-nahl wan-naml, kwamba imekuja katazo kuua nyuki na tungu. Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban min hadith Ibn Abbas anna Rasulullah naha an qatl arba', Mtume amekataza kuwa wa aina ya wanyama wanne min ad-dawab, an-namla wan-nahla wal-hudhud was-sard. Asema wapokezi wake rijalu sahih. Qala al-Bayhaqi huwa aqwa ma warada fi al-bab, ndio hadithi qawi iliyokuja katika mlango huu. Waqad akhrajahu Abu Daud min tariqi Ahmad ibn Hanbal an Abd al-Razzaq an Ma'mar an az-Zuhri an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba an Ibn Abbas radiyallahu anhuma hadha. Waqad akhraja Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillah anna namlatan qarasat nabiyyan min al-anbiya فأمر بقرية النمل فأحرقت فأوحى الله إليه أفي أن قرصت نملة أهلكت أما من الأمم تسبح. وفي لفظ له من حديث أبي هريرة، يعني kwamba kuna nabii katika anbiya Allah azza wa jalla qarasat nabiyyan min al-anbiya anna namlatan, kuna sisimizi amemdunga au amemuuma. Sasa yule nabii akaamrisha mji mzima wafanya nini? Popote watakapopatikana tungu wauawe. Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi, je, kila yani kwa sababu ya tungu mmoja ndo wamechoma tungu wote ambao wote wa hawa wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika lafdhi hadithi ya Abi Huraira anna nabiyya qala nazala nabiyyu min al-anbiya tahta shajara, alishuka au alipumzika chini ya mti, faladaghathu namla, akaumwa na tungu, faamara bijihazihi faukhrija min tahtiha fathumma amara biha fauhriqat fauha Allahu ilayhi fahalla namla wahida, yani akaamrisha watolewe wale wote waliokuwa pale, wakachoma wote. Sasa wakasema je, yani kwa sababu ya tungu moja wamechoma tungu wengi? Sawa. Ma yufidu alhadith atahdhiru min qatl an-namli wan-nahl, kutahadharishwa kumuua tungu au sisimizi na nyuki na hudhud.
Was-sard. Wallahu ta'ala a'lam.